Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, Allah aliyowapa taufiki na afya bora kuweza kufuatilia darsa zetu hizi. Hizi ni darsa muhimu na adhimu mno, ni darsa za ndani mno ambazo zinatupelekea kuweza kutatua mashakili mbalimbali katika miili yetu. Na leo bado tupo katika mwendelezo wa darsa yetu ya alam asfalil batni, ya yale maumivu makali yanayopatikana chini ya tumbo. Leo tunaiangalia sababu ya 8 inayopelekea maumivu kama haya. Na sababu ya 8 ni atharul amaliyati aljarahiya, ni mtu kuwa na athari ama mabaki baada ya mtu huyo kufanyiwa upasuaji, ama kwa lugha iliyozoeleka kufanyiwa operation. Sababu kuna uwezekano ikaacha athari mbaya sehemu ile ya mpasuko ambapo mtu huyu amefanyiwa upasuaji huo, na ikawa ndiyo sababu ya kukuletea alam asfalil batni, maumivu makali mno chini ya tumbo. Sasa je, haya maumivu yanaweza kutokea kwa namna gani? Tunasema haya maumivu kwa kupatikana aina ya msuguano kwa viungo vya ndani na ile tishu ambayo Allah tabaraka wa taala ameijalia si yenye kushikana na viungo vya ndani, ambayo si wajibu kugusana viungo vya ndani. Ndiyo ikitokea hali kama hii inapelekea kupatikana atharul amaliyati aljarahiya, mtu kupatikana mabaki baada ya mtu kufanyiwa upasuaji, ndiyo ikawa sababu ya mtu huyu kuhisi maumivu makali mno chini ya tumbo lake. Hii hali imewakumba wengi mno na watu wanapata changamoto katika kutatua mashakili na matatizo haya. Je, nini kifanyike kwa mtu ambaye kwamba anahisi hali kama hii, msuguano wa viungo vyake vya ndani na ile tishu ambayo Allah ameijalia vikagusana mpaka kupelekea maumivu haya makali? Tunasema kwanza mtu huyu apate zaiti zaitun, apate mafuta halisi ya zaituni. Kisha akishayapata mafuta haya achukue kijiko kidogo cha chakula, awe anakula asubuhi kabla ya kula chochote, anakula mafuta haya na jioni kwa masiku takribani 30. Afanye hivyo kabla hajala chochote asubuhi na jioni, kwa sababu mafuta haya yana nafasi kubwa ya kumsaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah katia shifaa katika mafuta haya, mtu huyu akaweza kuondokana na tatizo hili la atharul amaliyati aljarahiya na kuondoka maumivu haya yanayotokea chini ya tumbo lake, na biidhnillahi tabaraka wa taala mtu huyu akawa katika hali yake ya kawaida, akawa imara mno kuweza kuendelea na majukumu mengine. Ndugu zangu, hizi tiba ni mujarabati kabisa, hazina shaka. Hivyo fata utaratibu huu ala riqi, kwa ule mfumo wa dozi, na biidhnillahi tabaraka wa taala utakuwa imara. Na insha Allah usikose kufuatilia sababu ya 9 inayopelekea maumivu haya makali ya chini ya tumbo.